Tuanze na profile picture yako. Profile picture yako.
Yeah.
Naona umeweka bendera ya Kenya. Kwa nini? Kwenye Instagram actually.
So okay, Kenya unajua ni ndugu zetu.
Kabisa.
Kenya ni ndugu zetu kabisa, yani ni kama watoto wa baba mmoja na mama mmoja, lakini ukorofi, kukorofishana kila siku hatuishi, Wabongo na Wakenya. Oh, mai ukaongea hiki, oh, ma kafanya broken, ma si kafanya nini, yani tuna hiyo kind of relationship, lakini nafikiri tunapendana sana na tunatamani kuendelea kuona.
Yeah.
Nafikiri Wakenya pia wanatamani kuendelea sisi tuwe tuna amani siku zote, na sisi tunatamani wao wawe na amani siku zote. Kwa hiyo ikitokea tuko aware na matatizo au vitu ambavyo vinaendelea Kenya, kuna unrest sana.
Yeah.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi pia ama mimi pia kama Mtanzania, kama ndugu yao wa Kenya, na naumizwa kwa sababu kuna loss of life, kuna watoto wanashindwa kuendelea kuenda shule kwa amani, kucheza kwa amani. There's just a lot of unrest kule. Kwa hiyo nafikiri mimi nimeweka ile bendera kuonesha Wakenya ndugu zetu kwamba tuko pamoja, tunawaombea na tunatamani sana warudi kwenye ile hali ya kuwa na amani tu na furaha, ili watoto wa mama waendelee kuishi kwa amani na furaha.
Yeah.
Kwa hiyo pia Wakenya tofauti na kuwa ndugu zangu, lakini pia ni mashabiki zangu pia wakubwa sana, na wanafuatilia sana kazi zangu, wananisupport, wana stream sana kazi zangu.
Yeah.
Sijasema hivyo kwamba Wabongo hawafanyi, lakini Wabongo pia wana maneno mengi kuliko kwenda mpaka umpeleke YouTube au akastream, aisee umefanya kazi sana. Ila nawashukuru Wabongo, lakini pia nawashukuru Wakenya kwa sababu mchango wao nauona. Kila ngoma nayotoa wapo kuna mimi, na wanafanya challenges, wanafanya, kwa ni familia yangu kabisa.
Okay.
Na kuweka ile bendera ni kuwaonesha hadharani kwenye umma kwamba tuko pamoja na nawaunga mkono na natamani warudi kwenye hali ya amani.
Alikiba ana mke Mkenya, Bi Amina. Ben Pol alikuwa na mke Mkenya, Annalisa. Diamond amezaa na Mkenya, Tanasha na wengine ambao tuwafahamu. Mbosso nadhani pia naye ana baby mama Mkenya. Ikitokea Mkenya amesafiri mpaka Mwanza kwenda kupeleka ng'ombe kadhaa, kwa sababu sisi Wasukuma tunapenda ng'ombe, ng'ombe 15.
Ng'ombe walionona.
Katoka zake Kakamega, katoka zake Nakuru na sehemu zingine zote za Kenya, anakuja kuweka posa pale. Mkenya ana nafasi hiyo.
Mi nafikiri akileta ng'ombe walionona, sera zake zimenyooka, nafikiri anafaa tu kumuelewesha yule mzee kule Mwanza. Akishamweka yule mzee akakaa kwenye mstari, nafikiri atakuwa ametusua.
Okay.
Nafikiri unajua Wasukuma sisi, ng'ombe walionona wa kutosha, alafu sera zako zinyooke.
Yeah.
Usiwe uwe mtu wa maana. Ukiwa mtu wa maana, yule mzee mbona anakupitisha tu. Kwa hiyo karibu sana.
Okay, interesting.
Get in the know, come on and get